Mwingine ya kwamba karibu katika uwepo wa Mungu. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kwa ajili ya kukuhudumia na kuwa mbele zako. Mungu ametupa nafasi hii, ni tunuku tu ambayo Mungu ametujalia wewe na mimi ili tuweze kuwa uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe Elizabeth aombee huyo ndugu mwenye ako nyuma na Mungu atambariki sana. Sema amen. Lakini pia katikati yetu tuna wageni, na wageni hao ni wachungaji, na nakumbuka kuna siku waliwahi kutuhudumia hapa. Si mnakumbuka hiyo siku? Amen. Mwanaweza nisaidia tuwapigie makofi mazuri. Amen. Niombe pasta and your family msimame tu. Kuna wengine wanaangalia wageni hao ni kina nani. Tuombe tu msimame kwa heshima ili watu waweze kuwatambua. Amen. Wapigie makofi mazuri wakati wanasimama. Pasta, karibu sana, tunawaenzi, tunawafurahia na tunawapenda. Na niombe muweze kukalia hizi viketi mbili hapa na Mungu atakuwa mwema. Karibu sana. Karibu tuweze kukalia hizi viketi mbili, na wale ambao mko hapo nyuma tusonge mbele. Mungu atakuwa mwaminifu kwetu katika jina la Yesu. Amen. Kama kuna kitu haiwezi kuwa disturb ni wakati wa neno la Mungu. Huwa hatutaki interference wakati wa neno la Mungu. Otherwise Mungu awabariki. Pia tuna wageni ambao si wageni sana, ni watoto wa nyumba hii, lakini wanaishingi mbali na sisi. Sema mbali na sisi. Nayo si wengine, tuna dada Helen na tuna mwalimu Jacqueline. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwalimu wa Kakamega High, pia ni referee wa football. Nimeshangaa sana hii ujasiri huyu dada ako nayo ya kuwa referee wa football. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona pia kuna mama yao wako hapo nyuma na kuna ndugu yao. Si wasimame tu tu appreciate kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Wapigie makofi mazuri. Mungu awabariki na Mungu awatende mema kukusanyika pamoja na sisi. Hii inatuonyesha ya kwamba wana moyo na sisi. Ni ya kwamba kila wakati wakipata opportunity lazima wafike kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Amegonga ile kitu inaitwanga aje? Na hiyo kitu utarudi nyuma nayo ama umeleta tu itabaki.
Ameleta.
Mpigie makofi mazuri kwa jina la Yesu. Naipenda sana hiyo kitu, naipenda sana. Kama kuna kitu ninapenda na ninafurahia ni kelele za utukufu mbele ya Mungu. Nazifurahia kabisa. Mungu akubariki sana na Mungu awatende mema. Lakini pia tuko na mzee wetu Wiseman na mke wake hapa. Hawa ndio wazee wananitianga moyo. Tukienda kesha Wiseman tuko na yeye. Tukiwa Kaburego kwa maombi ya kufunga na kuomba Wiseman tuko na yeye. Niwaombe tu kwa heshima wasimame tu appreciate kwa makofi mazuri. Wiseman na mke wako, Mungu awabariki. Tunawaenzi na tunawapenda sana na tunawaombea Mungu awape miaka mingi, si miaka ya mateso, miaka ya amani na ya utukufu katika jina la Yesu. Na Mungu awalinde na magonjwa ya uzeeni. Mungu awape afya nzuri ili mumtumikie katika uzee wenu kwa jina la Yesu. Nani aseme amen? Finally niko na mke wangu hapa, sema Pastor Joy. Mungu akubariki sana. Situmpigie makofi mazuri. Yeye ndio anafanyaga hiyo maneno mengine. Wanasema ya kwamba ukiona success man nyuma yake, hiyo ingine wewe jijazie. Amen. Sema haleluya. Niruhusu katika huu muda mchache ambao tuko nao, ingawa ni mchache kwetu, lakini kwa Mungu ni mkubwa. Nataka nikufunze mambo machache tu yanaweza yakakusaidia na yakakupa mwongozo mzuri wa kumtumikia Bwana na ikawa ya baraka tena ya furaha katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Nimesahau mgeni mwingine. Sema haleluya. Tuko na huyu mgeni mwenye amekaa karibu na Jacqueline. Ni mtoto wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asimame atuwevie. Asimame tu atuwevie. Amen. Mungu akubariki sana. Na karibu. Huyu ndio mke wa MCA. Wale ambao mnajua MCA, mke wake ndio huyu. Sema haleluya.
Amen.
Amekuja hapa na siku moja akatuimbia wimbo. Kuna watu mlikuwa kwa hiyo kesha. Kuna kesha tulikuwa na MCA hapa. Akatuimbia wimbo kwa hiyo kesha mpaka nikasikia nimebarikiwa sana. So huyu ndio mke wake na familia yake. Mungu awabariki na awatende mema. So niruhusu niweze kufundisha haya mambo machache kwa sababu tumebaki na muda mchache, lakini Mungu atatusaidia. Maombi na kuimarishwa kwa wito wa Mungu ndani yako. Maombi Na kuimarishwa kwa wito wa Mungu ndani yako. Hili ndio jambo nataka nikufundishe. Maombi na kuimarishwa kwa wito wa Mungu ndani yako. Uiandike vizuri, hata tukiachia hapo naweza tu ongeza mambo machache na tumalize ibada. Maombi na kuimarishwa kwa wito wa Mungu ndani yako. Sio, unalielewa? So niruhusu leo nataka niongee kwa utaratibu, kwa njia ambayo unaweza nielewa. Kwa sababu gani? Wakati tunazungumzia kuhusu wito, tunazungumzia maisha ya mwanadamu. Naweza sema hivi, maisha ya mwanadamu na wito ama kusudi havitenganishwi. In other words, kusudi na maisha ya mwanadamu vinatenganishwa kwa mambo mawili. Number one, wakati mwanadamu amekaidi kusudi la Mungu katika maisha yake, au wakati mwanadamu ameenda nje ya kusudi la Mungu katika maisha yake. Lakini namba 2, kusudi na maisha ya mwanadamu vinatenganishwa wakati mwanadamu anakufa. Inamaanisha nini? Wakati naongea jambo hili, unipe masikio vizuri, sababu jambo hili ndio limebeba faida yako na baraka zako katika ulimwengu wa roho. In other words, leo hii Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna wachache wanaweza nielewa, na wale wanaweza nielewa ni wale ambao wameandikwa kazi ambayo si permanent, kwa sababu wafanyakazi ambao wameandikwa permanent kuna karoho ka uvivu kanawaingia. Kwa sababu gani? Ili afutwe kazi lazima process ifanyike ya kutosha, na process hiyo inaweza enda hata mwaka mzima na hajafutwa, na inaendelea tu, ni kesi ambayo inaendelea na anafanya kazi na analipwa. Kitambo hiyo process ithibitishwe ya kwamba ametoshwa kufutwa kazi, inapita muda mrefu. But wale ambao wameandikwa kazi na si permanent ni watu ambaye akienda asubuhi anaweza rudishwa nyuma. Sasa angalia, mfano huu utakusaidia vizuri. Wale ambao wameandikwa kazi ambao si permanent hawalipwi kwa sababu wamefika kazi, wanalipwa kwa sababu wanafanya kile ambacho wameandikiwa kukifanya. Inamaanisha nini? Kama hawatafanya kazi walioandikiwa kufanya, hawana mshahara kwa hiyo kazi. In other words, hawana value kwa hiyo kazi. Sasa nielewe vizuri, mwito wa Mungu katika maisha yako ndiyo sababu ya Mungu ya kukuleta hapa duniani. Mwito wa Mungu katika maisha yako ndiyo sababu ya Mungu ya kukupa uokovu katikati ya watu wa familia 10, 9 wale wote wakalewa, wakawa washarati, wakawa jambazi. But wewe akakuchagua katikati ya 10 akakuokoa. Ni kwa sababu gani? Kuna mwito wa Mungu juu yako, anataka uweze kuutimiza. So wakati nazungumza jambo hili, haliwezi ondolewa ama tenganishwa na maisha yako, sababu mafanikio yako hayako until utumikie kusudi la Mungu au mwito wa Mungu katika maisha yako. Ushindi wako haupo until utumikie kusudi la Mungu katika maisha yako. Angalia, David akiwa anachunga kondoo hakuwahi tambulika, hakuwahi julikana, hakuwahi kuwa famous katikati ya mtaa, hata katika nchi, until wakati alitumikia kusudi la Mungu katika maisha yake. Ndio tunaona wamama wanatunga wimbo si kwa ajili ya Sauli, ni kwa ajili ya Daudi. Ndio tunaona wanapiga makofi si kwa ajili ya Sauli, ni kwa ajili ya Daudi. Ndio tunaona atatandikiwa leso anapitia, sio kwa ajili ya Sauli, ni kwa ajili ya Daudi. Nataka nikwambie leo, chenye kitafanya watu wa kucelebrate sio kwa ajili ya mambo mengi, ni wakati unatumikia kusudi na mwito wa Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu. Na nimekuja kukwambia leo, kuna uwezekano ulivunjwa moyo, ulikatishwa tamaa, ulinenewa yasiyofaa, ukaacha mwito wa Mungu wala kusudi la Mungu katika maisha yako. But kuna nafasi ya kurudi katika nafasi hiyo tena na ukamtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa elewa jambo hili katika mambo ambayo unaweza kuyazingatia. Kila kitu cha kimungu hujengwa na maombi. Narudia, kila kitu cha kimungu hujengwa na maombi. Leo hii tukisimama hapa wahubiri wawili au tano, jinsi Biblia inasema, wengine aliwafanya kuwa mitume, Aliwafanya kuwa wainjilisti, aliwafanya kuwa maapostolo, ndio mitume, aliwafanya kuwa walimu, wachungaji na manabii. Si ni watano? Leo hii watu wawaweke hapa, kila mtu atumie mwito wake ambaye amepewa na Mungu. Utatofautisha mambo mawili. Utajua anayetumika na mwito tu, na utajua anayetumika na mwito kwa msaada wa neema ya Mungu kupitia Mungu. Utajua. Ndio maana Yesu anawaambia maneno tu haileti uzima, bali naua, lakini roho husababisha uzima. Sasa hii roho haipatikani sababu imeitwa. Hii roho inapatikana wakati umekaa miguuni pa Mungu na ukaomba, anaachilia roho nyuma yale maneno unayozungumza. Sasa elewa ya kwamba kila kitu cha Mungu ambaye amekuitia kukifanya kinaimarishwa na maombi. Wakati wote hatuombi, yale ambayo Mungu ametupa kuyafanya hayawezi yakaimarika, na kama hayawezi kuimarika, yanaweza kuwa hafifu au yanaweza kuwa duni. That is why kuna washirika ambao tunatembea tukisema Yesu ni Bwana, tunanena kwa lugha, tunatoa sadaka, but matokeo ama mambo tunayoyafanya tumeitwa na Mungu kuyafanya ni duni na ni hafifu. Kwa sababu gani? Hakuna roho ya uombezi nyuma ya kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya. That is why nataka nikwambie leo, maombi yako mbele za Bwana si faida ya mchungaji. Maombi yako mbele za Bwana si faida ya kasisi. Maombi yako mbele za Bwana si faida ya Grace Church. Maombi yako mbele za Bwana ni faida yako na kile ulichoitiwa na Mungu kukifanya. Inamaanisha nini? Ukiwa prayerless ni naweza sema ya kwamba ni hasara kwako, na ukiwa prayerful ni faida kwako. That is why tutoke katika mtindo ya washirika. Saa hii kila kanisa wasipopanga maombi ya kufunga na kuomba, hakuna mshirika anaweza jiwekea ramani ama mtindo au program ya maombi yake. Lazima kanisa yetu tangaze 21 days. Unaona jinsi saa hii kanisa limenyamaza, ngoja ifike Disemba, kila kanisa liko na 40, 60, 90, 21, 7, 3 days ya maombi. Acha niwaambie, yale si maombi mnayaomba, ni maombi ya hofu, kuogopa ajali, kuogopa kunyongwa na wachawi na kuogopa kifo. Ingekuwa ni maombi mnayaomba hata saa hii mwezi wa 4 mungekuwa mnaomba 60 days. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii mwezi wa 4 mungeomba 40 days. Lakini kinachokuonyesha kwamba unaomba hofu ili usinyongwe. That is why unangojea. Wakati umesikia 15 Kaburengo wameenda, unasema hey, hata mimi Monday naenda Kakamega. So ni lazima nifunge siku 3 ili Mungu anifunike na damu yake. Sikia nikwambie, hata hizi siku zote za nyuma bado Mungu alikufunika. Ni juu tu haurealize na haujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, chochote kinachohitaji kuimarishwa kinaweza kuwa dhaifu au kinyonge. Ulielewe hii. Kama mwito wako unahitaji kuimarishwa, inamaanisha nini? Kuna uwezekano pia ukawa dhaifu. Kuna uwezekano pia ukawa mnyonge. That is why unahitaji kuimarishwa. Unahitaji kuimarishwa ili ufike kiwango ya kumtumikia Mungu kwa njia inayostahili. Lakini jambo la tatu, ili Mungu aweze kupitisha anavyotaka katika mwito wako, ili Mungu aweze kupitisha anavyotaka katika mwito wako, unahitaji kuimarishwa katika mwito wako. Sikia nikwambie, unaweza kuwa mhubiri na uliitwa ili uweze kufundisha watu. But imagine, ili Mungu aweze kupitisha anavyotaka katika mwito wake wa ufundishaji, unahitaji mwito wako uimarishwe ili uweze kupitisha kwa njia nzuri, uweze kupitisha jinsi inavyotakiwa. Sasa unyonge wa mwito wako, udhaifu wa mwito wako ni mapungufu ya msaada wa Mungu katika maisha yako. Ndio maana huyu Sifa, huyu mwenye ananyonya, hawezi kumpea kibuyu ya 20 lita abebe, hata kama ni kibuyu ya gold. Hiyo gold imagine hata beba, na ni faida kwake. Kwa sababu gani? Mwili wake hauna nguvu ya kubeba 20 lita. Sijui kama naeleweka hapa. Na kuna watu ambao mko hapa, Mungu anataka kuwatumia kwa mambo makubwa, but mwito wako haujakuwa imara enough ambayo yale mambo makubwa yanaweza tendeka. Sikia nikwambie hii. Kuomba ukimwambia Mungu akutumie kwa ukubwa haileti neema ya wewe kutumika kwa ukubwa.
Narudia, kuomba ukimwambia Mungu ya kwamba unipanulie mipaka, haipanui mipaka. Kuna mipaka inapanuliwa kulingana na uimara wa mtu na mwito wake. Ninarudia, leo hii huwezi omba ya kwamba Bwana nipanulie mipaka na baadaye kufungulia mlango wa UK na baadaye uende UK bila visa. Hata kama umefunga haiwezekani. Hata kama umeomba haiwezekani. Inamaanisha nini? Unaweza kaa katika maombi hayo miaka 10 na hayajibiwi. Sio kwamba Mungu hajibu maombi, ni kwa sababu unachokiomba kuna uimara unahitajika, na hujapiga kiwango ama hatua ya kuimarisha maisha yako kwa njia hiyo, ili Mungu aweze kupitisha kile ambacho anataka kupitisha. Inamaanisha nini? Una uwezo wa kuwa na mwito ya kuhubiria wazungu, but ukahubiria watu wa maraha. Unanisikia? Ukahubiria watu wa maraha. Sio kwamba Mungu alichange mind, ni kwa sababu mwito wako haujauimarisha kwa kiwango ya kwamba wazungu wanaweza wakakusikia. Unaweza kuwa umeitwa kuhubiria watu wasomi, but una uwezo wa kuhubiria machokora hapa town. Kwa sababu gani? Mwito wako haujauimarisha kwa kiwango ambacho wasomi wanaweza wakakusikia. Sio kama ninaeleweka? So kuna kiwango Mungu anataka uimarishe mwito wako ili aweze kukutumia kwa ukubwa. Nimeona watu mkisema eti oh, biashara yangu inaanguka, biashara yangu inaanguka. No my dear, kabla ya kuomba angalia kwanza unafanya kazi kwa njia gani? Unafanya kazi kwa njia gani? Saa hii hatuwezi hamisha hetiasi. Unaona hii hetiasi yenye iko town, ukiileta hapa Makuma, sikudanganya, itaanguka. Hata mshahara wa kulipa wafanyakazi itakosekana. Kwa sababu gani? Hapa Makuma hakuna mwenye anafanya shopping ya 10,000. Lakini namba 2, hakuna mwenye atachoma mafuta yake akitoka town akuje Makuma kutafuta unga ya 190 na wakati town iko 180. Haiwezekani. So hauwezi sema kwamba umelaaniwa. No, imarisha mwito wako ili Mungu akutumie kwa ukubwa katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie imarisha mwito wako. Sasa jambo lingine la kuelewa ni hili: kila mtu hapa duniani ni chaguo la Mungu. Hakuna mwenye alikuja bahati mbaya. Kila mtu hapa duniani ni chaguo la Mungu. Wise man. Kila mtu hapa duniani ni chaguo la Mungu. Uwe umesoma, uwe haujasoma, uwe na hela, uwe hauna, uwe na nyumba, uwe hauna, kila mtu ni chaguo la Mungu hapa duniani. Inamaanisha nini? Jua ya kwamba kuna wengine hata kuzaliwa kwenu, pole, hata kama ulipata hiyo information, pole ni kuvunja moyo kidogo. Kuna wengine hata kuzaliwa kwenu si mipango ya mama na baba. Mama na baba walipanga wakasema finish. Lakini baada ya finish ukajitokeza, ambayo mpaka leo vita na mgogoro iko kwa hiyo familia ni kwa sababu yako. Useme ulimtoa wapi? Sababu mimi daktari aliniambia siwezi nikazaa. So huyu alipatikana aje? Sikia nikwambie, hata kama wewe si mpango wa wazazi, wewe ni mpango wa Mungu. That is why umeletwa hapa duniani ili Mungu aweze kukutumia. Sasa angalia jambo hili. Kuna jambo linanifurahisha na linanipendeza na kunipa amani zaidi. Neno la Mungu linasema huyu mtumishi wa Mungu ambaye ndiyo baba Yohana Mbatizaji alikuwa anaitwa nani? Zekaria. Zekaria. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria ama Zakaria alikuwa hana mtoto. Na Biblia ukisoma vizuri katika kitabu ya Luka ukianza chapter 1, anaongea vizuri sana. Ona kitu anasema. Anasema Zekaria alikuwa kuhani na mke wake alikuwa baba yake ni kuhani. Inamaanisha ni mtoto wa mchungaji ameolewa na mchungaji. Inajawa ni mtoto wa kasisi akaolewa na bishop. Hebu nikuulize, haya maisha unayaonaje wewe? Hey, maisha tamu sana. Inamaanisha hata ni kuzaa hawezi fikisha miezi 9. Si wataomba na ile upako tu ilirusheko kidogo. Kwa miezi 7 na katoto katokee tena kakiwa kazungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neno la Mungu linaniambia Zekaria na mke wake walikuwa wanatembea katika njia za haki na utakatifu. In other words, hakuna dhambi yoyote walifanya. Sasa mtu mwenye hana dhambi pasta, tunategemea afanane aje? Maisha yake iende aje? Si kila kitu kiwe kama namna gani? Sasa tunasemanga hivi ya kwamba ukiokoka kila kitu kinakuwa, lakini sikia nikwambie, haikukuwa nywe. Biblia inasema walikaa bila mtoto, si kwa mwezi moja, si Si kwa miezi 2, si kwa mwaka moja na si kwa miaka 2. Neno la Mungu linasema hadi uzeeni. Na hao makuhani wanafanya kazi hekaluni, wanaombea watu wenye hawana watoto, wanaenda na watoto, wanaombea watu wanapata matwins, but wao hawana. Nataka nikwambie, kuna muda ambao Mungu alikuwa amekusudia ili Yohana Mbatizaji azaliwe. That is why Yohana Mbatizaji hakuzaliwa tu ili alete amani na utulivu kwa wazazi wake. Alizaliwa kwa makusudi, alizaliwa kwa malengo, alizaliwa akiwa na mwito. Mwito gani? Wa kutengeneza njia za Bwana. Na wewe umezaliwa na mwito. Kuna kitu Mungu amekuleta ili kiweze kufanyika katika maisha ya watu na katika maisha yako. Watu wengi hatutumikii kusudi ama mwito wa Mungu katika maisha yetu. Na hapa ndiyo mambo mengi yanatendeka, ndiyo hali nyingi zinatokea, ndiyo kuchanganyikiwa kwingi kupo katika maisha ya watu. Kwa sababu gani? Hatufanyi kile ambacho tumeitiwa kukifanya, lakini tunataka benefit na mshahara wa kile ambacho tuliitiwa, na ili hali hakifanyiki. Sasa mtumishi wa Mungu, niruhusu nikutumie kidogo. Kwa haya maandiko tunayasoma ya Isaya, si tuko na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ya Isaya 50, ni 54 verse 17. Inasema nini? Hata usiposoma, anasema hakuna silaha itakayoinuka ama kuchongwa kinyume na mimi itakayofaulu, si ndio? Na wanaweka koma na wanasema hakuna ulimi utakayonena mabaya kinyume na wewe utakaye, unaweza hukumu kuwa mkosa, si ndio? Lakini nimewahi soma hapo chini, anasema na hii ni urithi ya watumishi wangu, asema Bwana. Swali ni, hata kama unaomba hilo jambo katika maombi ya 21 days, na baada ya kuomba ulitolee dhabihu, iwe ya kujilipua iwe ya gani hiyo, sijui utaita aje. Baada ya kutoa hiyo dhabihu, kama wewe hauhesabiki mahali popote katika utumishi wa kumtumikia Mungu, yale maombi hayakufaidi, ile sadaka haiongei chochote, sababu hii ni urithi. Maana ya urithi inamaanisha ni sehemu ya wale wanayemtumikia Bwana. Inamaanisha nini? Ukimtumikia Bwana haihitaji ufunge 21 days ukiombea hii, itakuja tu automatically, kwa sababu umetimiza kanuni ya Mungu, na haya anayaleta katika maisha yako. So tuondoke, niruhusu nitumie hili neno sababu ya kukosa neno ya mzuri. Tuondoke katika sintofahamu ya Ukristo na kufanya mambo mengi kana kwamba tuko active na tuko nje ya laini, haitusaidii. Huyu dada anaelewa, mchezaji yoyote akiwa nje ya ile laini ya uwanja, hata kama anaweza piga chenga watu 20 na aingize bao, sikia nikwambie, haihesabiki. Kwa sababu gani? Kwa wale ambao wanacheza kwa uwanja, yeye hayumo, ako nje. So sarakasi zote atafanya nje ya laini, hakuna yote anazientertain, hakuna yote anaziangalia, hakuna hata picha anapigwa, kwa sababu macho yote yako kwa wale ambao wanacheza kwa uwanja. Inamaanisha nini? Anything ambayo tunafanya nje ya makusudi na mwito wa Mungu, mwelewe ya kwamba haina faida. Tuna waste time, energy and resources, na ilhali Mungu hajatarajia iwe hivi. Salimia jirani yako, mwambie usi waste energy, time and resources ukifanya mambo ambayo hayakufaidi. So niruhusu nikuonyeshe aina tofauti za wito. Aina tofauti za wito. Nataka nikuonyeshe hili ujiangalie, sababu wengi mna maswali kama hayo. Pasa, niliitwa kufanya nini? Sikia nikwambie, hata mimi sijui, sababu aliyekuita si mimi, aliyekuita ndiye anajua. So kana yeye. Lakini wapendwa, niwaulize serious, ni lini ambao umetenga muda Helen wa 30 minutes ama wa siku moja ama wa siku tatu, ukae tu na Mungu umuulize ya kwamba Mungu, uliniumba kufanya nini? Sababu chenye na uhakika nacho, Mungu hakuniumba nioe tu, hapana. Mungu hakuniumba nizae tu, hapana. Mungu hakuniumba ili niendeshe magari tu, hapana. Kuna purpose ya wewe na mimi Mungu kutuumba. So haya mambo ya kuzaa yako katika njia zetu kama wanadamu, lakini Pia ni njia moja ya kukupa amani na utulivu ili uweze kukimbizana na wito wa Mungu katika maisha yako. Angalia, wakati nimeoa naweza oshewa nguo na ikapasiwa. Mimi nikakuja tu kimwambia leo ni gani, nasema ni ya blue, ninaweka ninakuja kuhubiri. Hiyo ni ya kunisaidia ili niweze kutimiza wito wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watoto ni wa kunisaidia ili wanaposema tasa usihesabike ndani yao. Uwe na mtoto mwenye anakuita baba, anakuita mama, na usikie vizuri ili kazi ya Mungu iendelee. Hiyo kazi ambayo naifanya ya ofisi ni Mungu amekupa ili kupitia kazi hiyo, one, upate sabuni, upate chakula, upate kagari kakukupeleka kufanya wito wako kwa haraka. Lakini shida tunaanza kuabudu tule tu vitu ambacho Mungu anatuleta kutusaidia ili tumtumikie. Tumegeuka ndio kana kwamba ndio mwito wa Mungu katika maisha yetu. Mwito wa Mungu sio hiyo. Kuna kitu Mungu alikuitia kukifanya zaidi na kile unachofikiria wewe. Najua hii ni mahubiri ambayo huwezi sema amina, but yule ambaye Mungu anawasaidia, ninaelewa kuna kitu naelewa. Na mimi nimejipanga kama jinsi Mike alisema, nimejipanga na amina zangu za kutosha. Huku ndani kuna bubujiko la amen, tena za sauti kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. So, niko nazo tena za kutosha. That is why sivunjiki moyo hata siposema amina, but kuna kitu kinaingia ndani ya moyo wako. Aina za wito. Number one ni wito kwa ajili ya mbinguni. Kwa mabano weka kwa ajili ya wokovu. Ni mwito kwa ajili ya mbinguni au kwa ajili ya wokovu. Sikia nikwambie, hii wokovu ambayo tunao ni mwito ambaye Mungu ametuitia katika wokovu huu. Na nikushangaze leo, kuna watu ambao unajipiga kifua, unasema tehe, mimi hata siongei vibaya, sitendi vibaya, pombe sikunywi, hata usharati hiyo vitu hata sijuangi, uchawi sijui, eti Mungu atanichoma kweli? Sikia nikwambie, hatutaenda mbinguni sababu tunatenda mazuri. Ni kwa sababu tumepokea kwanza hii wito ya wokovu. Wito wa wokovu usipokuwa nao, hata huwezi jua kwamba unatenda vizuri ama vibaya. Kwa sababu gani? Ile kipimo, ile mesha, manya na mesha hayuko ndani yako kwa wingi. Sikia nikwambie jambo hili, Roho Mtakatifu ako kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii mafundisho sikupita kiwango. Wale ambao tumeanza Bible school hapa mnaweza sema kwamba basi hiyo ni mafundisho ilikuwa inastahili kufunzwa. Unasikia huko nyuma mpaka mwenyewe anasema eti yake. Lakini hata hii ni shule ya kibibilia. That is why inaitwa huko ndio wameita vizuri Sunday school. Sunday school ni shule ya Jumapili. Hapo ndio tunaita tu kwa njia nyingine, but huko inahitaji kuitwa shule ya Jumapili. Sasa sikia, Roho Mtakatifu ako kwa kila mtu. Jacqueline, nielewe vizuri. Ako kwa kila mtu. Ama ameokoka ama hajaokoka, Roho Mtakatifu ako ndani ya kila mtu. Lakini ako kwa viwango. Roho Mtakatifu ambaye ako ndani ya mtu mwenye hajaokoka, ako ndani yake kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa kuchochea moyo wake aweze kupokea wokovu. Lakini jambo la pili, ako ndani yake kwa kumhukumu ama kumzikino wakati anatenda mabaya, anamwambia hiyo ni mbaya. That is why yeyote ambaye ameokoka ama hajaokoka akikanyaga laini mbaya ni kichwa chake ngumu, but ndani yake ana sauti inamwambia ya kwamba umekosea. Sauti hii si ya mwanadamu, ni sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hata mtoto mchanga akitenda yasiyo sahihi na umkemee, unaona ana react kwa hofu, sababu hiyo sauti iko ndani yake. But Roho Mtakatifu ambaye ako ndani ya wale ambao tumeokoka, ako pia kwa ajili one, kukukemea wakati unapotea njia, lakini namba 2 ni ili akusaidie. Akusaidie kufanya nini? Kuyatenda yale uliyoitiwa na Bwana, kwa sababu yeye ndiye anajua uliitiwa nini kukifanya na Mungu na utakifanya wapi na ni saa ngapi. So ndani yake anakuchochea, anakusaidia, anakuelekeza, anakushawishi ili wewe na mimi tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
Yenu nani alinitoa Burundi? Weka mkono juu. Mwenye aliniandikia message ya kwamba kuja kuhubiri Makuma ni nani? Lakini cha maajabu, hata pasta wangu mwenye alinichunga si yeye aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Si yeye aliniambia, hata mke wangu si yeye aliniambia, but Roho Mtakatifu ndani yangu alijua Kenya badala yangu, alikujua wewe kabla yangu, alijua Makuma kabla yangu, na akaona ya kwamba mwito huu nilioweka ndani yako kuna mahali itatumika, na hapo mahali si kwa nchi yako, ni hapa Makuma, na utahubiria watu kama hawa. Akanichochea na akanileta hapa. Sasa sikia, mwito wa kwanza ni mwito wa wokovu. Sikia nikwambie wapendwa, hatuokoki kwa vikundi. Basi unaona jinsi tumekaa hapa, ukisema nani nampokea Yesu, utaona kila mtu anaangalia mwingine. Inadawaja na ngoja huyu ainue na yeye ainue. Sikia nikwambie, uokovu Mungu ambaye anaufurahia na anautaka ni uokovu personal. Tunza Yesu personal. Utunze Yesu wewe binafsi. Umpokee wewe binafsi. Utembee na yeye binafsi. Uishi na yeye binafsi. Kwa sababu bila hii mwito wa wokovu kuupokea maishani mwako, hauwezi ukapokea license ya kwenda mbinguni. Anasema wale waliompokea aliwapa uwezo. Inamaanisha kukosa mwito huu kuna uwezo unakosa. Na uwezo gani? Ya kuwa mwana wa Mungu. Mbinguni hapaendi mtu mwingine yoyote isipokuwa ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu anaingia mbinguni. Tunaingia kwetu mahali ambapo tulitolewa. Sababu wewe before kuje hapa ulikuwa mbinguni. So kurudi mbinguni panaenda wale ambao wana utambulisho ya kuwa wana wa Mungu. Sio wale ambaye hawatendi mabaya. Ni wale ambao wamekuwa wana wa Mungu. So pokea wito huu. Kupokea wito huu ni faida yako ya kurecognize wewe ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lakini namba 2, kuna mambo inakupea uwezo wa kuyafanya. Niruhusu nikusomee hili andiko. Hebrews 3 verse 1. Hebrews 3 mstari wa kwanza. Waebrania 3 mstari wa kwanza. Waebrania 3 mstari wa kwanza. Haya ndio mafundisho ambayo yamekosekana kanisani. Sikia nikwambie, tutawahubiria pokea, yes, but inabidi pia tufike hapa. Tufike hapa. Ni faida kubwa, ni faida kubwa Madam Rose, ukisimama kwa nafasi yako ambayo Mungu anataka usimame ndani yake. Ni jambo kubwa sana. Kuna mambo mimi sitayaomba niyalazimishe kwako, but yatakuja automatically. That is why leo hii baba mzuri akienda town abarikiwe na 500. Kitu cha kwanza nafikiria ni watoto wake. Kitu cha kwanza nafikiria ni familia yake. So hakuna yote atakuja eti anamchochea eti usisahau familia oh, usisahau familia oh, na umepata 500 baba, na baadaye anamtungia wimbo baba mzuri lazima abebe kitu nyumbani akipata 500. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa sababu gani? Anajua wale ambao amewaacha ni watoto wake na ametoka ili awatafutie. So kusimama kwa nafasi yako, Mungu anakurecognize kama mwana. Na tukitambua akutambue kama mwana, kuna mambo hauyalazimishi yatokee kwako, but yanakuja kwa sababu wewe ni mwana katika ufalme huu. Kuna mambo hata ruhusu ya kupate. Kuna mambo, that is why mama mtoto akilia anakwambia eti hey, mwanangu analia. Ukimuuliza umesikiaje, ati wewe wachana tu. Ako na ishara fulani ambazo anazihisi ndani yake. Waebrania 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mutafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yenu Yesu. Anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, tafakarini sana mtume Kristo ambaye ndiyo muungamo wetu. In other words, wale ambaye tunayeshiriki mwito huu, kuna mambo lazima tuyatafakari, kuna mambo lazima tuyafikirie, kuna mambo lazima tuyafanye. Sasa huwezi kuwa tafakari vitu.
Katika ufalme wa Mungu kuna mambo lazima uyatafakari. Ndiyo maana leo kuna watu wengi hatutendi dhambi kwa matendo, bali mawazo yetu inatenda dhambi. Kwa sababu gani? Hatutafakari yale ambayo tuliitiwa kuyafanya, tunatafakari mambo mengine. Umewahi ona dada ambaye amefall in love? Vijana wa siku hizi wanasema hivyo, yaani unaanguka kwa achana hii mambo eti ya kuingia. Ku fall in love ni kuanguka kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia A anakwambia B. Na baadaye ujasikia kuambia baba ya kwamba unanikataza Joni, utanioa wewe. Jina la Bwana libarikiwe. So ukiangalia sio yeye anaongea. Chenye kinaongea ni kile ambacho anakifikiria, ni kile ambacho anakitafakari. Na wewe na mimi baada ya kuitikia mwito wa Kristo, mwito wa Mungu ndani yetu, mwito wa ufalme wa Mungu, ukajisajili katika vitabu za Mungu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kuna mambo Mungu anayangalia. Number one, anaangalia chenye unatafakari. Unatafakari nini leo? Na shetani mkubwa sio yule ambaye anakuja na zile maunga wanatuwekea kwa mlango. Shetani mkubwa anapigana hapa. Narudia, shetani mkubwa amejenga ngome ya mawazo. That is why Mungu anatuambia tuangushe ngome. Sio ngome ambazo zimejengwa na wachawi huko kwa msitu. Anasema ya kila wazo lolote na kila nia inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu ipate kumtii Kristo. Inamaanisha hapa kuna vita zinapiganwa ili zipinge elimu ya Mungu ndani ya maisha yako. Lazima ufike kiwango cha kuzishinda. So mwito wa kwanza ni mwito wa mbinguni au mwito ya uokovu. Sisi tumeelewana kwa hilo. Lakini mwito wa pili ni wito wa kubariki ili uweze kuaminiwa baraka za Mungu. Ni wito wa kubariki. Mungu akubariki sana wewe mwenye umesema amen. Na Mungu akuaminie baraka zake in Jesus name. Ni wito wa kubariki ili uweze kuaminiwa baraka za Mungu. Na hapa ndio watu wengi wana wa Mungu kanisani hamutaki kusikia hili. But mimi nitakwambia kwa sababu gani? Mwenye nabarikiwa si mimi, hata kama utapea mimi. Mwenye nabarikiwa ni wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Dani, kuja niwatolee mfano hapa. Watumishi wa Mungu waelewe jambo hili. Hata tukimalizia hapa mimi naona tu umehubiriwa. Simama tu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia, niite nani mwingine? Rogers kuja. Nitumie mfano wa hawa watu. Uelewe kitu yenye ninaongea. Rogers kuja. Uelewe yale ambayo ninazungumza. Mwito wa pili katika maisha yetu ni wito wa kubariki ili uweze kuridhishwa ama kuaminiwa baraka za Mungu. Sasa angalia kwa hao wawili, tuseme ya kwamba huyu anavyo, sema anavyo. Si ndio lugha mnatumia ya kwamba hao wanavyo. Salimia jirani yako, mwambie hata wewe unavyo. Nijua hujajua zile vitu zenye uko nazo tu. Hata wewe unavyo. Sasa huyu anavyo na huyu hana. Na neno la Mungu linasema imebarikiwa mkono ifanyaje? Tunaelewana wapendwa? Imebarikiwa mkono ifanyaje? Sasa huyu mupe huyu. Sasa angalia, kwa hiki kitendo wamefanya, ulimwengu na elimu ya ulimwengu na macho ya ulimwengu, mwenye amebarikiwa kwa hao wawili ni nani? Ya ukweli tu. Si amepewa. Ya ukweli tu, tuongee tu ya ukweli. Mwenye amebarikiwa kwa hao wawili ni nani? Si ni huyu mwenye amepewa. Lakini Mungu imagine anasema, ingawa nyinyi mnaona mwenye amebarikiwa ni huyu, anasema hapana, aliyebarikiwa ni huyu mwenye amefanyaje? Ametoa. Sasa why Biblia haiwezi kaona kama jinsi ulimwengu inaona? Acha nikupe hiyo ufunuo, itakusaidia. Sema haleluya. Na tusonge hapa wawaone vizuri, hata wale ambao wako kwa kamera wawaone. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha hiki kitambaa kwa damu. Nataka unielewe katika hili. Hata tukimalizia hapa tu tumebarikiwa. So Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa yeye ambaye atoaye. Na ulimwengu inaona ya kwamba anayebarikiwa sio yule ambaye ametoa, ni yule ambaye amepewa. Hebu ndani bariki huyu mzee. Amen. Huyu mzee amebarikiwa. Sasa niruhusu nikwambie jambo hili. Why Biblia Hesabu huyu kuwa amebarikiwa, but inamhesabu huyu kuwa amebarikiwa kuliko huyu. Number one ni kwa sababu huyu akipewa anapeleka kwa mahitaji. Unielewe vizuri. Huyu akipewa anapeleka kwa mahitaji. Sasa nikuulize swali pasta, ni ngapi ambayo umewahi barikiwa nayo ikatatua mahitaji yako yote na usiwe na mahitaji tena? Ah, jameni. Na jinsi nakataliana kenye umepewa hakamalizi mahitaji ya huko ile. Sasa angalia, Biblia huyu haimhesabu kuwa amebarikiwa kwa sababu baada ya kupewa hiki mahali kimengojewa hata kiwezi kikatosheleza mahitaji. Inamaanisha baada ya kupewa bado naendelea kuwa mhitaji. Sijui kama mnaelewa. Anaendelea kuwa nini? Mhitaji. Sasa huyu naye ulimwengu na mhesabu kuwa mhitaji kwa sababu gani? Kwa mikono hana. Tunaelewana? Inamhesabu kuwa mhitaji kwa sababu kwa mikono hana. Na huyu inamhesabu kuwa amebarikiwa kwa sababu kwa mikono anacho. But kikitoka mkononi kinaingia kwa mahitaji. Kesho wakipatana bado mikono haina. Why Biblia inamhesabu huyu ya kwamba amebarikiwa na ilihali kwa mikono yake hana? Ni hii iko kwa mambo matatu. Number one, Hebrews 4:16 anasema access the throne of grace ili mupate rehema na neema, na neema ya kufanyaje? Ya kushughulikia mahitaji yenu. So wakati anatoa, Biblia inasema ya kwamba apeaye maskini amemkopesha nani? Sio kama tunaelewana? Nataka uelewe hii philosophy ambayo Mungu anaitumia tofauti na ile yako. Asaidiaye maskini amemkopesha. Sasa kama amemkopesha Mungu katika uhitaji wake, inamaanisha kuna neema. Neema hii ni gani? Ni ya kwamba Mungu anaritani ile ambayo alipea maskini kwa njia zaidi, ili iweze kushughulikia mahitaji yake. Inamaanisha nini? Anaweza kuwa huyu hana kwa mkono, but kitu ambacho na uhakika nacho, mahitaji yake yanashughulikiwa. Na huyu anaweza kuwa nacho kwa mkono, but mahitaji yake hayawezi akatosheleza kile alicho nacho katika mikono yake. Na baadaye Mungu anarudi anasema ya kwamba wale wanavyo watanyang'anywa na wale ambao hawana wataongezewa. Swali ni wanaongezewa cha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapigie makofi hawa katika jina la Yesu. Sasa hii ndio kitu ambacho nakwambia. Mungu kuna wale ambao ametuita katika utumishi ya kutoaji. Kuna wale ambao ametuita katika utumishi ya kupeana, ambayo wengi wanawavunja moyo tena makanisani. Kwa sababu gani? Wamekuwa kama wale Mafarisayo ambao Yesu anasema wamesimama mlangoni, kuingia hawaingii, hata wenye wanaingia wanawaziwia. So najiuliza, nyinyi Mafarisayo mnafanya nini hapa? Sababu ukiwacha waambie basi ingia, hawaendi. Ukiwaambia nipishe niingie, wanakwambia haupiti hapa. So hii ni gani sasa? Na kuna watu ambao makanisani tuko hivyo. Ukiona huyu dada amenunua hata, nasema eti hawa wanajionyesha. Wakimwambia dada rudi nayo, wewe mwenye hujionyeshi leta. Eti hata mimi siwezi leta kitu kama hiyo. So utaleta gani? Sikia nikwambie, kuna baraka tunaipoteza wakati tunashindwa kuutumia mwito wetu ambaye Mungu ametupa. Angalia andiko hili likusaidie. Andiko hili likusaidie katika jina la Yesu. Sema haleluya. First Peter chapter 3 verse 8 to 9. Ninaona tutamalizia hapo. Mambo mengine tutazungumza wale ambao wanakuja Morning Glory ama wale ambao tunafundishana tutaendelea kufundishana. First Peter chapter 3 verse 8 to 9. Ningependa mtu mwingine asome, mimi nisisome. Sister wa Jesus ako kwa ibada. Ako pande gani? Yes, atusomee. Ana sauti nzuri sana ya uinjilisti. First Peter chapter 3 verse 8 to 9. Kuna kitu nataka ukisikie na ukipate vizuri.
Waraka Mlango wa 3 mstari wa 8 hadi 9 inasema, neno la mwisho ni hili.
Yes. Aha. Neno la mwisho ni hili. Inamaanisha nini, pastor? Mengine yalikuwa yamezungumziwa. Na nini mnaelewa, neno la mwisho linazingatiwa sana kuliko maneno ya mwanzo. Sababu hata watu mnajua, mnaulizanga na mwisho alikwambia nini? Hautakuuliza na mwanzo akasemaje? Unataka kujua na mwisho akasemaje? Mtu anaweza kuambia kwamba ninakupenda, umekuwa mzuri, sijui nini bla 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 bla. Lakini mwisho akwambia na wewe mapua yako hata si sawa. Unajua yale yote ya mwanzo utayasahau na utaenda na hii ya mwisho ya kwamba niliambia mapua yangu haiko sawa. So sikia, na hili ni neno la kuzingatiwa. Anasema na mwisho ni hili. Aha.
Neno la mwisho ni hili.
Yes.
Muwe na nia moja,
Muwe na nia
wenye kuhurumiana,
wenye kuhurumiana,
wenye kupendana kama ndugu,
wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu,
wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya
watu wasiolipa baya kwa baya
au laumu kwa laumu,
au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki.
bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa before turudi kwa hiyo verse 9, niruhusu nikwambie verse 8. Anasema 1, muwe na nia moja. Basi haiwezekani upende mtu ambao hamuko kwa nia moja. Angalia, utofauti wa nia unaleta utofauti ya matendo. Narudia, kinachofanya watu mtende vitu tofauti ni utofauti wa nia mlio nayo. Wewe una nia ya kwenda hivi na ana nia ya kwenda hapa. Hapa katikati mnavutana. Yake vuta huku na wewe kivuta hapa. Sasa nasema tuwe na nia moja. Nia gani hii? Ya kwamba tunaweza mtumikia Mungu kwa nia moja. Tunaweza muabudu Mungu kwa nia moja. Sikia niwaambie, sijawahi ona viungo vya mwili vikitenda kazi kwa mashindano, bali vinatenda kazi kwa kushirikiana. Narudia, viungo vya mwili ni nyingi. Kuna zingine hata shule hatufundishwi, baki zipo, lakini zote zinatenda kazi kwa kushirikiana, sio kwa kupinzana. Unaonaje leo Madam Rose, kucha ikisema kama nataka kuwa meno, eti unajua meno imetafuna tu nyama kila siku, hata mimi nataka kutesti hiyo nyama inasikia ina testi gani, na baadaye kucha jibandike hapa kwa meno, na baadaye meno iende kwa makucha. Unajua ukitembea hapa barabarani watasema huyu ni mzimu. Unaonaje leo hii masikio ikatae kusikia, iseme ya kwamba hata mimi nataka kuona. Sasa macho iende kwa masikio na masikio kuja kwa macho. Hebu nikuulize, utakaa kwa mkutano ya nani wewe? Sikia niwaambie watumishi, tuwe na nia moja. Haijalishi wewe ni nabii, kuwa na nia moja na mwalimu. Haijalishi wewe ni apostol, kuwa na nia moja na mchungaji, kwa sababu nia yako moja ni ili ufalme wa Mungu ipewe utukufu. Hatuna kitu kingine. Sio sisi tunaheshimiwa, sio wewe unatukuzwa. Hapa tumekuja kutafuta heshima ya Kristo, tumekuja kutafuta maongezeko ya ufalme, tumekuja kutafuta utukufu wa mbingu. Inamaanisha nini? Mchango wako na mchango wangu ni ili Yesu Kristo atukuzwe na aheshimiwe. So ni lazima tuwe na nia moja na tupendane. Unaweza kuwa unatoa kidogo na mimi natoa kidogo, but unatoa kulingana na jinsi Mungu amekubariki. Hatuko hapa kupinzana, tuko hapa tutumike katika ushirikiano na Yesu atatukuzwa katikati yetu katika jina la Yesu. Anasema muwe na nia moja. Leo hii imagine tuna ka group kama nabii, tuna ka group ka waombezi, tuna ka group ka wachungaji, tuna ka group ka wenye kuona, wale ambao tunawaita si, yaani wenye kuona katika ulimwengu. Sikia nikwambie, hata kama nyinyi mnaona na sisi hatuoni, nia ni moja ya kwamba Yesu katika kuona atukuzwe na Yesu katika kufagia kanisa atukuzwe. Hata kama unatabiri na mimi ninaosha vyombo za kanisa, acha Yesu atukuzwe. Kuwa na nia moja ya kumtukuza Bwana si kutukuza wewe. Anasema muwe na nia moja. Una nia gani wewe unapoleta maua kama hayo? Una nia gani wewe unapopanguza kanisa? Una nia gani wewe unaponunua kitambaa?
Una nia gani wakati unakalisha watoto wa Sunday school ukiwafundisha? Nini baada ya siku tukufanye kwa matangazo, tukuweke kwa posta ya kwamba mighty man ndio huyu. Mighty man of God from sijui where and where. Wengine mpaka mmekataa kusema Misiu ndio mlizaliwa, mnasema eti from Nairobi. Nairobi ulienda kibarua, si nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Nairobi ulienda kibarua, na upako wa Mungu haiambatanishi na mahali ambapo ulizaliwa. Ingekuwa hivyo Yesu angejulikana. Sababu anauliza ni kizuri gani kitatoka Nazareti? Bali kizuri kilitokea Nazareti, maana ambapo kizuri hakistahili kutoka Nazareti. Sikia niwaambie wapendwa, mitume walifanya kazi kwa ushirikiano. Hakuna mahali tunaona kila mtu anajionyesha eti ni Paulo vitambaa vinaponya watu. Sasa kina Yohana nyinyi hamuna sei. Hakuna, wote walishirikiana. Hata kazi ya Paulo ilikuja kuthibitishwa na kina Yohana. Walikuja kuthibitisha kazi yake, akawaruhusu wakakagua vijiji vyote ambazo alipitia, na wakakuja wakakonfirm, wakasema huyu ameitwa. Ingekuwa wewe, wakwambie tu ya kwamba kagua mwimbaji mwenzako anafaa kuimba ama aende nyumbani mara moja. Hata haupeani muda ya kukagua, unasema je, pastor, hata ulikuwa umechelewa, hata juzi Mungu alinionyesha kwa maono. Ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Kuwa na nia moja ya kumtukuza Bwana. Hizi vikundi tutengeneze kikundi moja tu ya kanisa la Kristo walio na nia moja ya kumwabudu Bwana, na siasa ziondolewe kanisani kwa jina la Yesu. Hakuna siasa za waombezi. Hata kama mtaomba bado mchungaji amengojea, mumwambie Mungu anasema nini. Hata kama mtaona bado mchungaji anangojea, mumwambie anasema nini. Hata kama mnafanya evangelist, mchungaji anangojea, mumwambie ni wangapi wameokoka. So hata kama haoni, hiyo ripoti anahitaji. Hata kama hajaenda field, hiyo ripoti anahitaji. So hii mambo ya kusema eti hey, mimi naonekana kwa hii kanisa hawatambui mwito wangu. Mwito wako ni gani ambao huwezi tambulika? Eti hawapei nafasi mwito wangu. Wako ni gani ambao huwezi pewa nafasi? Kama mwito wa Yesu ulipewa nafasi, wako ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha huu si mwito wa kiungu, huenda ni mwito wako ama wa mapepo. Bali mwito wa Mungu utapewa nafasi tu. Na ukipewa nafasi haujitukuzi wewe, unamtukuza Mungu. Leo hii tuko na majamaa ambao wanafura na mikono kwa eti I am a prophet. I am a prophet. I am a prophet. Sikia nikwambie, hata kama Musa alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamjui hiyo. Uliwahi sikia alitabiri mangapi? Lakini Biblia inamrecognize kama nabii. So please tushirikiane tukiwa na nia moja. Anasema watu wa kuhurumiana. Leo hii kanisa tunasaidia watu kwa kuangalia sura. Eti huyo kwanza siku hizi hatoangi. Umerealize ya kwamba kutotoa kwake ni kwa sababu gani? Atoe nini sasa? Na hana. Shukuru Mungu sababu huna cha kutoa. Kuna wengine ambao cha kutoa hawana, lakini ndani ya mioyo yao wanaugua, wakimwambia Mungu ya kwamba siku utanikumbuka nitakutumikia, siku utanikumbuka nitafanya hii na hii. Shukuru Bwana, wewe Mungu amekupa. So tuwabebe, tushirikiane, tusitikitia wale ambao hawana, acha kuwatangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mwito wa kutoa ili urithi baraka, ili urithi baraka. So sikia nikwambie, ukiona mwenzako kanisani ana uhitaji, ni madhabahu Mungu amekutengenezea, ni shamba lenye limelimwa Mungu amekutengenezea ili upande hapo na ubarikiwe. So hii mambo ya kupita pita, unapita unaangalia hey, na leo umependeza, ili wengine wasikie kwamba hiyo nguo wewe ndio ulinunua. Toka hapo. Hata ukisema tusikie kwamba wewe ndio ulinunua. Sisi hapa jinsi neno linasema, sisi hatuna baraka ya kukupa. Ama namna gani? Ni Mungu anayo ya kukupea wewe. Inamaanisha hata ukifanya kwa siri, Mungu ameona na atakubariki. Na yeye anasema wale wanayemtafuta kwa siri hawabariki kwa siri, anawabariki kwa wazi. Hiyo ndio kitu inanifurahisha na Mungu. Soma hiyo verse 8. Hebu anza kwanza verse 8 alafu tuende 9. Nataka hii kitu uisikie vizuri, itakusaidia. Sababu wengi imewanyima nafasi ya kumtumikia Mungu. Sikia nikwambie mama Kayai, chochote ambacho naweza fanya kwa hii madhabahu, mimi sina mtaji ndani ya kitu hicho. Haya madhabahu si yangu, ni ya Kristo. Nawaambia hata saa hii filimbi ikipigwa niende Burundi, Hakuna kitu nabeba. Hata mara ya kwanza nilikuja, mke wangu ndio huyu. Hata masuti yangu siku ya beba, niligawia watu. Sasa nikarudi na masuti huko na nilizitoa huko. Sasa hii itakuwa ni gani sasa? Nilimwambia Mungu, hii vitu nawacha hapa, nikienda huko unibariki. So hakuna kitu tunaondoa hapa. Mchungaji yule ambaye Mungu atatusaidia tumusimike hapa ndiye ataendeleza hii kazi, na wewe ambaye Mungu ameleta katika madhabahu haya. So chochote tunachofanya ni benefit ya Mungu, si benefit ya mtu. Hii sio shirika kama shirika zingine. Unaona watu wanagombana huko mpaka wanawekewa sumu kwa chakula, eti akufe mimi nitawale. Hata usiponiua ninaweza kukupea microphone uhubiri. Haja gani ya kunimaliza ndio uhubiri? Bwana Yesu asifiwe. So usingoje kuniwekea sumu nife eti ni microphone ishike. Kama na moto wa kuhubiri niambie nyuma ya tendi ya blue. Na Sunday tukuweke hapa. Shida iko wapi hapa? Mimi hakuna kitu napoteza, Pastor Elizabeth. Hakuna kitu, no, hakuna kitu napoteza. Lakini kitu mimi nafurahia ni wakati wana wa Mungu mnapiga hatua katika kumjua Mungu na katika kukimbia na maono ya ufalme. Hiyo kitu inanijenga moyo. In fact naweza furahi Mama Recho wakati nakaa kwa hii kiti na mke wangu kama miezi mitano, ambao nyinyi tu ndio mnalipakashanga. Mimi tu napewa kama microphone nikisema amani ya Bwana iwe nanyi, na mnarudisha pale mnasema iwe nawe mwalimu. Naweza furahia Karoli, naweza furahi. But please msibebe vitu katika akili zenu. Tuwe na nia moja. Si lazima wise man afe ndiwe kiongozi ya wazee. Unakosea. Unakosea. Yale maono uliyo nayo ukiona ya kwamba baada ya ngara ya tawala, kalisha yeye chini. Mwambie kwamba wise man, tunaendelea vizuri, ni mzuri. Lakini nilikuwa naomba ukiona hili linapendeza uliweke hapa. Ukiona hii inapendeza uiunganishe na hii. Ukiona hii inafaa iambatanishe na hii. Kama wazee tunaweza enda mbali zaidi. Si umetumika ama unataka kutumika aje? Wakupe uniform ya kwamba chairman of men wakupe, na baada chairman of men wakupe, na baadaye wakukalishe mbele chair. Hiyo ndio unataka. Hiyo hata saa hii tutakufanyia. Bali sisi tuna print hapo town. Na t-shirt tu print hapo. Kiketu kitaka mpaka ile ya yellow yenye iko unique tutakuletea. Hiyo sio issue. Lakini tuwe na nia. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako mwambie tuwe na nia moja. Tumtumikie Mungu kwa ubora. Natamani sana wakati unaona ya kwamba pastor amekuja hapa akatuhubiria na unaona amefanya vizuri. Yaani unaenda tu na high five, hapana ile ya unafiki. Ile high five mzuri namwambia kwamba pastor, congratulations. Leo Mungu amekutumia na nimebarikiwa. Lakini leo hii ukiona mwimbaji tu ametumiwa na Mungu kidogo, ndani yako kinakunyonga, kinakukata, kinakurarua na baadaye kiwaru kinaumbika. Ndio hiyo. Mbona ng'ang'ana na kiwaru tena mzima mzima. Unajua kiwaru yenye iko ndani ni mbaya sana, ni ile yenye iko hapa, sababu utaitafuna ipasue pasue ndio iende ikiwa kipande. Basi ikifika hapa ikiwa mzima mzima inaharibu sana. Hayo sio maisha ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wote akifanya vema, mu appreciate. Kuna wale mupende msipende, ninarudia. Kuna wale Mungu ambaye amewasaidia wakatangulia na wengine tuko nyuma yao. Mtu kama huyo hawezi toa sadaka kama wewe, hawezi toa fungu la kumi kama wewe, hawezi simama na kazi ya Mungu kama wewe. Ni mtu ambaye akiitisha 200 ana uwezo wa kusimama na 20K. Ni mtu ambaye akiona hizi vitu haziendeki anaenda na oda na gari naleta hapa inamwanga hapa. So ukiona nafanya hiyo, usiende kusema eti hey, wanajipendekeza kwa mchungaji, wanajionyesha. Hapana, muappreciate kwa sababu hata ulikuwa na nia ya kufanya hiyo lakini hauna uwezo. Sasa ameifanya kwa niaba yako, unaweza mwambiaje? Mwambie kwamba dada, Mungu akubariki. Na ukipata nafasi ya kumwombea, piga magoti muombee. Sababu kupitia ile kazi yake kuna vitu inarahisisha kanisani na injili inaendelea kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ya kinyongo na kumlaani eti zitaisha, naye atakaa kama sisi. Wakiinua watu kusimama, naye atakuwa anakaa kama sisi. Sasa ni kwamba hiyo sio maombi, ni laana. Lakini ukimfunga na kumlaani kwa njia hiyo, umefaidika nini? Sababu hata zile vita natoa hakupei wewe. Eti kwa sababu sasa amekataa kuleta hapa, akuletei wewe. No, haleti. So umefaidika na kipi? Muache watu watumikie Mungu wao.
Salimia jirani yako mwambie, niache nimtumikie Mungu wangu. Ambia mwingine ya kwamba usinisumbue ninapotumikia Mungu wangu. Mtumikie Mungu kwa jinsi ambavyo amekupa, kwa jinsi ambavyo amekuwezesha, kwa sababu hapo tunapokea baraka ya Mungu, tunaridhishwa baraka ya Mungu, tunapewa nafasi ya kuridhishwa baraka ya Mungu. Anasema verse 8.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya
Neno la mwisho ni hili. Yes. Aha. Yes. Wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki.
au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka.
Unanisikia? Kwa sababu hayo magani haya yamesema kwa verse 8, pamoja na kubariki, hayo ndiyo ambaye tumeitiwa ili turithi baraka. Inamaanisha tusipotimiza hii kanuni ya kupeana. Nikisema kupeana, sisemi tu kwa madhabahu. Kuna watu miongoni mwenu wana uhitaji na wana uwezo wa kuushughulikia. Usingojee tuufanyie harambee. Sasa imagine saa hii kuna mtu ambaye uko hapa unasomesha mtoto na unalipa fee ya 83,000. Unaweza kushinda kulipia mtoto wa hapa ambao term moja ni 1500. Imagine. Na unapata mtoto wa hapa ni wa hapa kanisani na mzazi ako hapa na sisi. Lakini imagine mtoto mzazi anaitisha harambee ya 1500. Hebu nikuulize, kwa hii school fees ambayo unataka kwenda kulipa ya 20K, ukikata 1500 itafanya mtoto wako afukuzwe. Lakini si mtoto wa mwingine naye atasoma. Na anasema kwa kufanya hivyo unapewa nafasi ya kurithi baraka. Sio kuombea baraka. Kuna kitu ya kurithi na ya kuombea. Ndio maana mzazi akitaka kupeana urithi, hata kama watoto wataomba, hawapei kulingana na maombi yao, anawapea kulingana na jinsi ameamua ndani ya moyo wake na jinsi ambavyo amewatazama hawa watoto. So akikuja kupeana urithi, anasema kwamba fulani nakupa hii. Ndio maana unaweza kuwa first born na usipewe urithi sawa sawa na last born. Ukapata last born anapewa urithi kubwa, tena shamba mahali pazuri clean, na wewe ukapewa huko mtoni. Sababu baba amekupima akaona wewe hata kikupea hii utaiuza kwa mwezi mmoja na urudi maisha fukara. So kuliko uuze hii yenye iko town, enda uuze hiyo ya mtoni. Ukule pesa yako umalize. But amepima kale ka last born, akaona hekima yake, uwezo wake, akasema hapana, huyu kimupa ya town atazalisha za town 15 na atayabeba maisha yangu baada ya kuzeeka. Akamwambia kwamba wewe chukua hii. Hii ndio kitu tunasema Mungu anakupa nafasi ya kukuridhisha baraka. Hii sio baraka zinakuja by prayers. Hazikuji by sowing. No, zinakuja by giving. Narudia, baraka hii inapatikana by giving. Inamaanisha unaweza omba usipate hii baraka. Unaweza funga usipate hii baraka. Unaweza imba usipate hii baraka. Until baada ya kuimba mkono wako utoe kitu. Baada ya kuomba mkono wako utoe kitu. Ndio maana tuna waombezi wengi, baada ya maombi mnaomba fea. Kwa sababu gani? Ni maombi tu, hautoangi kitu. Jifunze kutoa. Wengi mmefundishwa kwamba ukitoa unakuwa masikini. Ni uongo ya Ibilisi. Hapa nasema ili aturidhishe baraka. Kuna kiwango tunataka Mungu aturidhishe baraka. Katika baraka kuna material things, lakini pia kuna baraka ya ufalme ambao ndani ya baraka hiyo unaweza ridhishwa baraka ya vipawa. Vipawa ni baraka. Karama za Roho Mtakatifu ni baraka. Neema ni baraka. Nguvu ya Mungu ni baraka. Uwezo wa kudhibiti dhambi ni baraka. Hauwezi shinda dhambi sababu umeokoka. Unashinda dhambi sababu umewezeshwa katika baraka ya Mungu. Kibali ni baraka. Neema ni baraka ya Bwana. So Mungu anakuridhisha baraka. Kuna watu hatukuzaliwa tukiwa waimbaji, lakini Mungu alitubariki na hiyo neema ya uimbaji na tukaanza kuimba ghafla. Kuna watu tulizaliwa ambao masikini kabisa, lakini Bwana akakuunganisha na hii urithi ya baraka.
Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu mchana wa leo aweze kukuunganisha na urithi wa baraka unapomtumikia Mungu katika wito ya utoaji kwa jina la Yesu. Nani aseme amen? So nimalize nikisema hii, watakatifu, Mungu anataka kutuinua katika ulimwengu wa mafanikio, but kuna the way anataka atuimarishe katika wito wetu. Anataka atuimarishe katika wito wetu. Ndio maana hapa kuna watu ambao mnasumbuliwa, hausumbuliwi na mapepo, but unasumbuliwa na kitu nakwambia, na utamfanyia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao mnasumbuliwa kama Daudi. Daudi alisumbuliwa, imagine. Wakati anafika uwanjani, anaangalia jinsi Goliath anatukana majeshi wa Mungu. Alisumbuliwa ndani ya moyo wake. Akajiuliza, yaani kwa hawa wote hakuna yeyote anaweza ondoa aibu hii kwa taifa la Mungu. Alisumbuliwa. Na wakati alijitia nia, akapigana kwa ajili yao. Biblia inasema na Mungu akamnyanyua kutoka chini akamuweka juu. Kwa sababu gani? Kuna kitu kilikuwa kinamsumbua. Nataka nikuombee wewe kwa jina la Yesu. Wewe unayesumbuliwa na mwito wa Mungu, Mungu akupe kile ambacho unahitaji ili umtumikie Mungu kwa ubora katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe kile unachokihitaji ili umtumikie Mungu kwa ubora katika jina la Yesu. Mungu akupe afya, Mungu akupe amani katika ndoa, Mungu akupe utulivu. Wenye hamna kazi, Mungu afungue milango ya kazi ili muweze kumtumikia Mungu katika ubora katika jina la Yesu. Unaweza nisaidia kupigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Mungu aimarishe mwito wako. Narudia, Mungu aimarishe mwito wako. So ukisikia ni kama kuna sauti na kuita ya kwamba umfanyie Mungu kitu, usiulize mchungaji, sababu hata mimi hiyo sauti sijaisikia. Usiulize mama pasta, mama pasta hiyo sauti hajaisikia. Wengine mnasema eti hey, na nikileta hii kwa madhabahu na haihitajiki. Nani alikwambia haihitajiki? Mama pasta naelewa, niliwahi barikiwa vest. Sema vest. Unajua tumepitia, ukituona hapa si wa leo, tumepitia. Pasta, nilibarikiwa vest. Na hii vest nilinganisha na nani? Nani mwenye anajua Isaac, huyo jirani wetu? Ni wachache wanamjua, wachache hapa wanamuelewa. Nani mwenye tunaweza mlinganisha wa tauni mwenye mnaweza jua? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nilibarikiwa vest, naweza sema ni kama hawa wanaume watatu. Unaona jinsi pasta hapo. Ni tu. Eh? Basi. Bwana Yesu asifiwe. Ati si mnamuelewa. Kabisa, Mungu akubariki sana. Kabisa. Yaani mwili ni kama ya air. Sasa na nikabarikiwa vesti zake 6. Unajua nilipewa zikiwa kwa kari ya bagi. Mimi nikakuja naimba wimbo zote za tenzi. Nasema itajulikana Jumapili ya kwamba mtumishi wa Mungu mbarikiwa ni servant of God. Sababu nilijua nikiingia hapa kwa hizi, mimi niliona ni nguo. Sasa kama kananiambia ni rongi na shirt na suti. So najua tu Jumapili nikiweka hiyo, hey, wewe utaonaje? Injili itaajiriwa. Kufika nyumbani nikamwambia mama kuja, tukakaa, tukafunua kari ya bagi ya kwanza, ya pili zilikuwa zimeheshimiwa kwa kiwango kikubwa. Tena za white, tena ile material mzuri, zile za kwanza kwanza sijui zinatoka Uganda mawapi, mzuri kabisa. Tukafungua. Kufanya hii nikasikia mama na mimi tunasema tu hey. So tulifungua tu kufanya tu hivi, nikasema tu hey. Tukasema kwisha, tukaitandika kwa meza, haitoshei, inabidi sasa uipindue itandike kwa njia hii. Kuiangalia sasa, mimi naanza kujiuliza sasa nitaingiamo aje? Shingo yenyewe imebeba mbavu zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. So nikajiuliza nitaanzia wapi? Ona sasa wamama ni wazuri na Mungu awabariki. Mpigie makofi mama. Akanipea idea mbili. Akasema one, unaweza ipeleka kwa funda ipunguze. Lakini idea hiyo haikufanya. Sababu mahali shingo iko na mahali mbavu ziko. Tukisema wapunguze, inabidi wapunguze na mashingo yote ndio tena waunganishe. So nikana muuliza pesa ya kupunguza hii na kuunganisha hii kitu ni pesa ngapi? Imetosha kununua vesti nyingine. Lakini namba 2, itararuliwa yote ishonwe upya. Sababu shingo yenyewe ndio sasa mwili. Sasa Nikashindwa, lakini akanipa idea, akasema namba tu usiharibu, unaweza igawia mtu mwenye naweza toshea. Na ukweli wa Mungu, tulipata mtumishi wa Mungu. Wakati tulimpea akarudi akasema, Pastor, Mungu akubariki. Nilikuwa nimeishiwa na vesti kabisa. Mungu alikutuma kama jibu la maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ona kitu Mungu alifanya nayo. Mungu akafanya, Mungu naye akainua watu. Wakanivalisha suti na ya ndani na ya nje na soksi na kiatu kwa njia ambayo mimi sikuelewa. Mungu akaona ya kwamba zile zilikuwa sita hazinitoshi, Mungu akaleta sasa zenye zinanifiti kwa njia nzuri. Sikia nikwambie, sauti naweza kwambia au mtu kwambie ya kwamba hii nataka kumtolea Mungu haihitajiki. Nataka nikwambie ni uongo. Hata kama haitahitajika hapa, kuna madhabahu mengine ambayo inahitajika, tutaipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaipeleka. Hata kama haihitajiki kwa hii madhabahu, kuna madhabahu mengine ambayo wanahitaji, tutaipeleka na itakuwa msaada huu. But kile ambacho nakwambia, chochote ambacho Mungu anaweza kukunenea kinafaa mbele zake. Inawezekana hakifai mbele ya watu, but mbele za Mungu kinafaa. Mungu akubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninaomba wale wote ambao wamekaa chini ya mafundisho haya na chini ya neno hili, chochote ambacho mioyo yao imeshika na ikatoka nacho, wape neema ya kuweka neno hili katika matendo, katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanatangatanga katika mwito wao, ninaomba kwa sauti yako uwajulishe umewaitia wapi, umewaita kusimama wapi, umewaita kufanya nini, na jina lako litatukuzwa. Na kila mzigo ambao umechochea katika mioyo yao, ninaomba ee Bwana wafungulie njia na milango ili waweze kutimiza kile unachoweka katika mioyo yao kwa uwepesi na kwa rahisi. Na wale ambao hawajachukua uamuzi wa kupeana maisha yao kwako, ninaomba siku ya leo uchochee mioyo yao ili waweze kuamua vema kuitikia mwito ya ufalme na mwito ya uokovu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Tukiwa bado hivi kanisani, huenda uko hapa na unasema kwamba pastor, nahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ningetaka nikupe nafasi hii. Inua mkono wako nikusaidie. Usirudi nyumbani ukiwa bado hujapokea huu mwito wa wokovu. Wana wa Mungu, ni vizuri sana kuokoka na kumpokea Yesu, ili Yesu aanze na wewe kukusaidia na kukuelekeza katika njia zinazofaa haki na utakatifu. Kama uko hapa, inua mkono wako nikusaidie. Hatuokoki kwa crusade tu. Najua wengi mnangojea kwamba tuende kwa crusade. Mungu akubariki sana. Mpigie makofi mazuri. Mhubiri mwingine akasema kwamba tunaokoka kila siku. I don't know you. But unaweza kuwa hapa na unasikia kwamba nataka kupea maisha yangu Kristo upya. Please, tusikufungie mlango. Hii ndio naweza sema kwamba greatest gift unaweza pea Mungu ndio hii, ya kwamba maisha yako unaweza yapeana kwa Kristo Yesu. Usiangalie watu, usiangalie nani ndio nani, but kuna kiwango Mungu anataka kutembea na wewe upya na kusaidia maisha yako tena. Na kama hakuna, basi tuombee huyu dada. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kunipa nafasi nyingine. Ee Yesu, ninaomba unisamehe na unitakase kwa damu yako. Ufute majina yangu kwa kitabu ya mauti na uandike majina yangu kwa kitabu ya uzima. Unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote niliyoyafanya kwa kujua na kwa kutojua, na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Roho Mtakatifu upate nafasi zaidi ndani ya maisha yangu ya kuniongoza, kunishauri, kuniwezesha na kunishika mkono, ili nisianguke, bali nikutegemee na kutembea na wewe siku zangu zote za maisha yangu. Wewe uliyesaidia mitume na watumishi wengine ambao tumesikia ushuhuda wao, Unisaidie hata mimi niwe kielelezo na mfano mzuri wa kuchochea wengine waweze kuokolewa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Baba Mungu, kwa jina la Yesu ninamwombea huyu dada. In the name of Jesus my Father. Neema yako ambayo imetusaidia kudumu katika wokovu na kutembea katika wokovu imsaidie, imubebe. Roho Mtakatifu upate nafasi kwa ukubwa katika maisha yake, uongoze hatua zake, mawazo yake, roho yake na nia zake, utawale maisha yake kwa utukufu wa jina la Yesu. Naamuru baraka yako katika maisha yake na katika familia yake. In Jesus name we pray. Amen. Tupigie makofi Yesu Kristo katika jina la Yesu. So unaona sasa Yesu ametupatia ushindi. Tumefanya crusade mpaka unakosa mtu wa kuokoka.